Bismillahirrahmanirrahim. Kulikuwa na mahusiano kama nilivyozungumza, lakini vidhibiti vikubwa vinavyoonyesha kwamba ulikuwepo, kuna mabaki mengi ya msikiti ambayo mengine mengi sasa hayatumiki, ambayo yameonekana katika maeneo ambayo ilikuwa Zanzibar ya zamani, ambayo Zanzibar zamani ili kwa upande wa kaskazini ilianzia maeneo ya Somalia, maeneo ya Mogadishu kwa kaskazini. Kwa hivyo unafata bahari kuja zao kusini mpaka unafika maeneo ya Msumbiji. Msumbiji pwani ilifika huko, ambako ulipofika hapo ulikumbana na utawala wa Wareno ambao walikuwa wao Wareno wanakaa maeneo ya Msumbiji, lakini pia na maeneo mengine ya nchi za kusini mwa Afrika. Kwa hivyo pale ukafikia pale. Kwa maeneo yote haya yalikuwa ni maeneo ya Zanzibar kubwa, Zanj Empire. Maanake ni empire au ni dola ya Zanj, yani ya Zanzibar. Sasa na kiukweli kwamba hii dola yenyewe maanake si dola kongwe sana kiasi kama hicho kinacho watu wanavyozungumza kiutawala. Kimahusiano ilikuwa yapo, lakini kiutawala haikuwa dola kongwe labda ya muda mrefu. Lakini Uislamu uliingia kabla ya wao, kwa sababu nimesema kwamba kuna maeneo kunapatikana alama mbalimbali. Kwa mfano maeneo ya Tanga kuna maeneo ya Tongoni, yanaitwa Tongoni. Kwa hivyo Tongoni kule unakuta kuna mabaki ambayo ya misikiti ya zamani, lakini pia kuna maeneo mengine ya Mombasa pia yanapatikana misikiti mbalimbali. Lakini kwa Zanzibar ambayo tunakusudia leo, ambayo Zanzibar sasa hivi, mabaki ya zamani sana yamepatikana katika maeneo ya Ras Mkumbuu ambao iko Pemba. Ras Mkumbuu ambayo iko Pemba, lakini pia maeneo ya Mtambwe Mkuu vile vile kuna mabaki ya msikiti wa zamani sana. Ule msikiti wa Ras Mkumbuu umejengwa kwenye karne ya 8 na ulikuwa ni msikiti mkuu wa Ijumaa katika maeneo yale ya Pemba kaskazini, ambao mpaka leo bado upo. Lakini pia kwa Pemba kuna maeneo mengine pia ya kihistoria makubwa ambako tunakuta mabaki ya misikiti na mabaki ya baadhi ya magofu ambayo pia yanaonyesha kwamba Uislamu pia ulikuwepo kwa muda mrefu. Maeneo hayo mengine ni maeneo inaitwa maeneo ya Chwaka, inaitwa Chwaka. Chwaka sio Chwaka ya Unguja, Chwaka ya Pemba. Pia kuna magofu ya zamani ambayo pia yanathibitisha Uislamu ulivyoenea na historia ya Kiislamu katika maeneo haya. Kwa hivyo katika plani ya Kiislamu ya ujenzi wa majumba unakuta kwamba msikiti unakuwa upo center, upo katikati, halafu majengo mengine yanakuja yanatawanyika kuzunguka msikiti. Ilikuwa plani za zamani za Uislamu zilikuwa ziko hivyo, kwa sababu msikiti ulikuwa ndio taasisi muhimu sana katika taasisi za Kiislamu ambayo ilikuwa inashughulikia mambo yote kabisa ya kijamii, mambo ya kiuchumi wa jamii, mambo ya kiafya ya jamii, mambo ya kimazingira ya jamii, lakini pia mambo ya kisiasa ya jamii, mambo ya kiulinzi pia ya dola ya Kiislamu yalikuwa yanashughulikiwa pale. Palikuwa na idara mbalimbali, lakini pia maeneo ya kulelea watoto pia yalikuwa yanapatikana katika maeneo hayo ambayo ni ya msikiti, kabla ya watoto hawajatolewa ndani ya msikiti na wakafanyiwa madrasa zao katika maeneo maalum pale baadaye siku nyingi ilipokuja habari ya madrasa. Kwa hivyo misikiti ni kielelezo kikubwa sana ambacho kinaonesha kwamba hapa Waislamu walifika. Kwa hivyo unaangalia misikiti, lakini pia unaangalia makaburi yale, makaburi ya zamani, kwa sababu kila jamii zina namna yake ya kuzikana. Kuna wengine wanazikana kwa ubavu ubavu, kuelekea kaskazi, kuelekea kibla kwa mfano katika maeneo ya kwetu huku, ina maana wanaelekea kaskazi kwa huku kwetu. Lakini pia kuna wengine wanazikana kichalichali, kuna wengine wanajikunja hivi kama walivyokuwa wakifanya watu katika enzi za Firaun. Kwa hivyo iko tofauti wanake. Sasa kwa Zanzibar kama nilivyosema kwamba karne ya 8 ni baada ya kuzaliwa na Nabii Isa, panathibitisha kwamba Uislamu ulikuwa umefika Zanzibar na ulikuwa msikiti wa Ijumaa mkubwa ambao ulikuwa ukiingia watu ni wengi, watu wengi sana. Lakini baadaye Karne zilivyoendelea kusogea mbele, ikawa kunajengwa misikiti katika maeneo tofauti, katika maeneo mbalimbali. Kwa hivyo katika maeneo yote ya zamani ya Zanzibar ambayo yanatajwa, basi misikiti unakuwa unaikuta. Unakuta misikiti katika maeneo ya Tumbatu, Gomani, ambako ni maeneo pia ya kihistoria sana, kulikuwa na dola yake kubwa kipindi hicho. Lakini pia unakuta kuna maeneo ya kusini, maeneo ya Unguja Ukuu. Unguja Ukuu pia kuna maeneo ambako Waislamu hasa wa Kishirazi kwamba pia walifika na walikaa katika maeneo yale vile vile. Lakini jambo jingine kubwa hasa ambalo lilichangia sana kuona kwamba Uislamu ulifika zamani Zanzibar ni kuwepo kwa msikiti wa Kizimkazi, ambao ni msikiti ambao mpaka leo Waingereza wanasema kwamba ni contact building, bado mpaka leo, jengo ambalo bado linafanya kazi, jengo ambalo bado linatumika. Sawa, ni kwamba umefanywa ukarabati, umetengenezwa upya katika baadhi ya maeneo, lakini kwenye mihrabu yake, sisi tunasema kwenye kibla chake, bado kuna maandishi ambayo yanaonesha kwamba ule msikiti umejengwa tangu karne ya 12. Kwa maana hiyo karne ya 12 baada ya Nabii Isa. Kwa hivyo bado ni zamani sana, na kubakia kwake ni kielelezo kwamba kwa kweli Uislamu ulifika mapema na watu wa Zanzibar walikuwa Waislamu. Na wakati huo tunapozungumza hivyo ni kwamba Zanzibar ilikuwa bado imetawanyika, kwa maana kwamba ilikuwa hakuna utawala mmoja mkubwa wa Zanzibar, isipokuwa Zanzibar wakati huo ilikuwa unaweza kusema kwamba ilikuwa na utawala wa majimbo, kwa maana kwamba watu ambao wamehamia Zanzibar, kisiwa cha Unguja, kisiwa cha Pemba, tunazungumzia sasa cha Unguja ambacho baadaye kilikuja kikawa ni makao makuu ya Uislamu katika eneo zima la Afrika Mashariki na Kati, lakini pia makao makuu ya utawala pia katika eneo hili katika siku ambazo ilikuwa zimekuja baadaye. Kwa hivyo nadhani namna gani Zanzibar ilikuwa wakati huo na utawala wake, labda tunaweza tukaja tukazungumza kwenye kipindi chengine ambacho tutaanza kuangalia hapo. Tumetaja tu maeneo ambayo Uislamu ulifika tangu awali karne ya 8, msikiti ambao uko Mkumbuu, lakini pia msikiti ambao mpaka leo unaendelea kutumika ambao upo Kizimkazi, lakini pia kuna maeneo mengine misikiti ya zamani, kwa mfano Kilwa kuna misikiti mikubwa ya zamani ambayo pia ilikuwa inaonyesha kwamba Uislamu ulifika, na Kilwa pia ilikuwa ni, kwa siku za Zanji Empire ilikuwa ni katika maeneo ambayo yalikuwa ni maeneo ya Zanzibar.